Ni siku ya Jumamosi majira ya saa 3 tunakuwa na Askofu Daktari Robert Ngai hapa ili kuweza kutupatia neno la uzima, neno la kutupatia ufumbuzi wa maisha yetu, lakini kutuponya mioyo yetu iliyougua zaidi katika dunia hii. Kwa hiyo moja kwa moja ninaye hapa mtumishi wa Mungu ambaye amekwisha kufika kwenye studio zetu ili kutupatia salamu zake na pia kutupatia neno la Mungu lile ambalo Mungu amemjalia tena siku ya leo kuweza kutupatia sisi watoto wake ambao tuko hapa. Kwa moja kwa moja mimi nimkaribishe mtumishi wa Mungu ili aweze kutupatia neno la Mungu la usiku wa leo. Karibu sana Askofu.
Amina. Asante mtangazaji. Pale unapotusikiliza ni kusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Kama nilivyotambulishwa, majina yangu ni Askofu Daktari Robert Ngai, ni mchungaji, ni mhubiri, na katika dhehebu kwa kanisa letu ama dhehebu letu la AGGCI, Assemblies of God Gospel Church International, mimi ni katibu mkuu, na tulienda kwenye mkutano na mkutano ukawa baraka kama tulivyojiandaa na kuandaa katika maombi. Mungu ametuhudumia, tumefanya uchaguzi mzuri, tumepata viongozi wapya wateule. Tumekuwa na askofu mkuu Paul Busungu.
Okay.
Tumekuwa na makamu askofu mpya Asedi Mwambete kutoka Sumbawanga. Huyu Paul Busungu yuko Kahama, Lakini tumekuwa na katibu mkuu mpya Daktari Robert Ngai.
Kahama. Ameuishwa tena.
Kauishwa tena kwa upya.
Sasa hongera sana.
Lakini Ame.
Hongera sana.
I receive it.
Wewe ndo mtendaji mkuu.
Yeah. Na msemaji wa kanisa, Msimamizi wa shughuli zote za kanisa kwa jumla.
Hakika.
Lakini pia tumekuwa na mhasibu mkuu Julio Rafael Usukwa, huyu yuko Mufindi Iringa.
Okay.
Yeah. Na tunaendelea na maandalizi ya taratibu zingine za chaguzi kwenye viongozi wa kanda, askofu wa kanda na timu yake. Hivi karibuni tutatangaza pengine kwenye redio hii ama popote pale, ujumbe wafikie kwamba ni lini tutafanya teuzi hizo ama chaguzi hizo za viongozi wa kanda, na kisha tutaingia kwenye majimbo na kurugenzi za idara ya mama, vijana na kadhalika.
Kwa sasa hivi kamati kuu inatoka kanda ya kusini na kanda ya ziwa.
Yes.
Kule tunapata mpunga na ndizi, kule huku tunapata samaki. Maisha hiyo, vitamini kabisa hiyo.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo tunaendelea hivyo, jina la Bwana libarikiwe. Wachungaji wangu, naomba muwe utulivu, chapeni kazi sasa. Tunahitaji injili isonge mbele, iwake moto. Moto wa injili tuwashe hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa dakika hizi chache nikushirikishe kwenye kipindi hiki cha Kuna Uzima Katika Neno, ujumbe unaosema Mungu hujibu maombi yaombwayo kwa imani. Mungu hujibu maombi yaombwayo kwa imani. Tuombe. Baba, nakushukuru kwa ajili ya kipindi hiki. Naomba kipindi hiki kiwe baraka, faraja, neema, rehema na fadhili kwa kila anayesikia na kuamini, katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Mungu hujibu maombi yaombwayo kwa imani.
Amen.
Yako maombi mengi ambayo mtu anaweza akaomba ama watu wanaweza wakaomba, lakini kama hayatakuwa na imani ndani yake, kama hayatakuwa na imani ndani yake, hayo ni maombi tunaweza kusema maombi batili, maombi ambayo hayana namna ya kuweza kuleta majibu. Ni kama punje inapopandwa, labda punje ya hindi, karanga na kadhalika. Ile punje inapopandwa kwenye ardhi ili iweze kuota, lazima iwe na kiini. Sasa kile kiini ndicho ambacho kitapelekea mbegu kuota. Hivyo kadhalika, imani ni kiini cha kupelekea majibu kwa mtu anayeomba. Imani ni kiini, ni sababu, ni kivutio cha kupelekea Mungu ajibu maombi yaombwayo na mtu mwenye imani hiyo. Kwa hiyo Mungu hujibu maombi yaombwayo kwa imani. Watu wanaomba sana, watu wanasihi sana, Watu wanalia sana, wanaomboleza sana, hiyo ni makanisani ama popote pale penye makusanyiko, wakisema tumuombe Mungu, wanaomba, wanaomba, wanaomba sana. Unaweza ukaomba kutwa nzima, unaweza ukaomba siku 7, miezi kadhaa. Wengine wanaingia kwa maombi hata kama ni miaka.
Mm.
Lakini kama haya maombi yanayoombwa hayana imani ndani yake, hayatakuwa na matokeo, hayatakuwa na majibu.
Mm.
Sasa nini tufanye ili tuweze kuwa na majibu ya kimungu? Hatuna budi kuomba maombi ya imani.
Amen.
Mungu hujibu maombi yaombwayo kwa imani.
Amen.
Mtangazaji, nisaidie kitabu cha Yakobo sura ya 5 fungu la 13 mpaka 15. Karibu.
Amen. Yakobo sura ya 5 mstari wa 13, Biblia inatuambia, mtu wa kwenu amepatikana na mabaya, na aombe, ana moyo wa kuchangamka, na aimbe zaburi. Mtu wa kwenu amekuwa hawezi, na awaite wazee wa kanisa, nao wamuombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule, na
Na kule kuomba kwa imani.
kutamwokoa mgonjwa yule.
Na kule kuomba kwa imani. Main point iko pale. Na kule kuomba kwa imani.
Amen.
Continue.
Na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule, na Bwana atamuinua, hata ikiwa amefanya dhambi atasamehewa. Endelea.
Endelea paka 18.
Okay. 18. Mstari wa 18 unatuambia 16, okay.
16, anzia 16.
Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, na nchi ikazaa matunda yake. Ndugu zangu, ikiwa mtu wa kwenu amepotelea mbali na kweli, mtu na mtu mwingine akamrejeza, jueni ya kuwa yeye aliyemrejeza mwenye dhambi hata atoke katika njia ya upotevu, ataokoa roho na mauti na kufunika wingi wa dhambi.
Mungu ulibariki neno hili lifanyike baraka, faraja na uponyaji kwa jina la Yesu, amen. Biblia inasema ile Yakobo 5:15 nasema, na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule, na Bwana atamuinua. Na kule kuomba kwa imani, kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule, naye Bwana atamuinua, hata ikiwa amefanya dhambi atasamehewa.
Mm.
Na kule kuomba kwa imani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo yako mambo mengi ambayo watu yamewafunga, yamewatatiza, wasijue njia ya kuweza kutoka kwayo.
Mm.
Nataka nikwambie usiku wa leo, njia ya kutoka katika hayo ni maombi ya imani, na Mungu hujibu maombi yaombwayo kwa imani, kwa imani.
Amen. Mm.
Kwa hiyo isikupe shida. Unaweza ukaomba miaka mingi, unaweza ukaomba siku chache, unaweza ukaomba dakika chache, lakini ndani ya zile dakika Mungu anachoangalia sio wingi wa maombi, sio wingi wa sentensi, sio chochote kile unachokifanya, ndiyo pamoja na hayo, lakini sababu kubwa anayoiangalia ili kuleta majibu ni ile imani, ile imani.
Mm. Amen. Amen.
Kwa hiyo unaweza ukaomba kwa sekunde, halafu Mungu akatenda maajabu, halafu watu wakashangaa, mbona ameomba kidogo halafu imekuwa hivi?
Mm. Amen.
Sisi tumeomba kwa muda mrefu. Hii iliwahi kutokea, mtangazaji.
Mm.
Wanafunzi waliomba sana, waliomba sana kwa ule mgonjwa akaomba, lakini hawakupata matokeo.
Mm. Yeah.
Lakini Yesu alipofika, wale wazazi, yule mzazi akamchukua yule mtoto akamwambia Yesu, nimemleta kwa wanafunzi wako, lakini wasipate kumponya, wasipate kumponya.
Mm. Mm.
Yesu akasema, nitakaa Hata lini nanyi enyi wenye imani haba? Mleteni kwangu, mleteni kwangu. Kwa hiyo wakamchukua kumpeleka kwa Yesu Kristo. Yesu alitamka tu neno kwa ufupi, alafu ugonjwa ama ile tatizo likaondoka. Wanafunzi hilo likawauma. Niombe msikilizaji, hata wewe usiku wa leo, hebu likuume. Kwa nini umeomba kwa miaka mingi, kwa muda mrefu, lakini bado haujawa na nini? Na matokeo. Naomba likuume hili. Wanafunzi ama wale thenashara liliwauma. Yesu alipomaliza hili akajitenga nao, wakamwendea kwa faragha, wakamuuliza, kulikoni sisi, ilikuwaje ikashindikana? Ilikuwaje ikashindikana? Akawaambia ni kwa sababu ya upungufu ama udhaifu wa imani yenu. Kwa hiyo Mungu hujibu maombi yaombwayo kwa imani, sio yale maombi yanayoombwa labda kwa muda mrefu, kwa kelele sana na kadhalika. Yawe ni kwa kelele, yawe ya muda mrefu, lakini ndani yake Mungu anachotaka aone nini? Imani. Imani. Sehemu nyingine Yesu Kristo ameletewa mgonjwa ambaye amekuwa hawezi. Alipomwangalia akamwambia, mwanangu, imani yako imekuponya, enenda zako. Imani, imani. Kwa hiyo Mungu hujibu maombi yaombwayo kwa imani. Sasa hapa mtumishi wa Mungu Yakobo anasema, na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule, na Bwana atamuinua hata akiwa ametenda dhambi atasamehewa. Maombi haya tunaomba kwa imani, mtu hata akiwa ametenda dhambi atasamehewa. Kumbe kuna vifungo vingine, kuna magonjwa mengine yanasababishwa tu na nini? Na dhambi. Sasa na dhambi asili yake ni shetani. Kwa hiyo shetani anapopata upenyo katika moyo wa mtu, katika maisha ya mtu, anapelekea kwenda kutengeneza, kuzalisha matatizo, kuzalisha magonjwa, kuzalisha vurugu za aina mbalimbali. Sasa tukimwomba Mungu kwa imani, Mungu ataangalia ile imani yetu katika yale maombi, atamponya yule mgonjwa, na hata ile dhambi ambayo imesababisha magonjwa hayo, imesababisha laana hizo, balaa, mikosi, imesababisha vifungo, imepelekea mauti. Kuna watu leo wanakufa kwa vifo vinavyoitwa vifo vya namba. Yani ni kalenda imetengenezwa. Kila tarehe ya mwezi fulani lazima tukio litokee katika familia. Kila mwezi katika mwaka lazima tukio litokee katika familia. Sasa hivyo hayo ni matatizo ambayo tayari yamesharatibiwa na Ibilisi aliyeingia katika familia, aliyeingia kwa wale watu kupitia dhambi. Sasa tukishaomba kwa imani, hata ile dhambi inafanyaje? Inaondoka na mtu anakuwa salama. Bwana Yesu na apewe sifa tena.
Amen. Amen. Amen.
Anasema ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa, na kuombeana, na kuombeana ili mpate kuponywa, na kuombeana. Na usiku wa leo unahitaji ni kuombee. Msikilizaji, popote pale ulipo, una kifungo gani? Ni shauku yangu, ni shauku yangu katika Kristo ni kuombee. Mungu akuponye, Mungu akufungue. Haijalishi umefungwa lini, kwa nini, nani. Ninachojua moja kwamba nikiomba kwa imani na wewe moyo wako ukiamini hiki ninachoenda kiomba, Mungu atakuponya sasa hivi, sio baadaye.
Amen.
Mungu hana kusema kwamba subirini kwanza. Akiona tu ile imani, papo hapo anatenda muujiza. Bwana Yesu na apewe sifa.
Amen.
Anasema kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Kuomba kwa mwenye haki. Kumbe ndani ya hii imani lazima kuna kitu kinaitwa haki kiwepo. Uwe mwenye haki, uwe mwenye haki. Usijifiche katika kusema nina imani lakini haki huna. Haki lazima imani iendane na haki.
Amen.
Imani iendane na haki, na haki ndiyo matendo. Sehemu nyingine anasema imani bila matendo Imani bila matendo. Kwa hiyo haki tunaipata, haki tutaitambua, haki tutaijua, haki itaonekana kwenye matendo. Kwa hiyo ukiomba kwa bidii na imani ulionayo, hakikisha una haki. Maanake matendo yako yawe thabiti. Anasema imani bila matendo imekufa. Hakikisha unaomba kwa imani na haki pia. Bwana Yesu na apewe sifa.
Amen.
Wako wengi ambao shetani amewajeruhi. Wako wengi ambao shetani amewaumiza. Ziko familia ambazo zimefungwa kwenye kalenda ya kichawi, kwenye kalenda ya kishetani. Wanasoma sana lakini hakuna anayefaulu. Na hata wakifaulu hakuna anayeleta mabadiliko katika familia, hakuna anayeleta mabadiliko katika ukoo. Kila anachojaribu nyuma kwa kuharibikiwa tu, kwa namna yote ile inatengenezwa namna ya kumharibia ule mtu, ujue yuko kwenye kifungo. Hasa leo tukiomba kwa imani na haki, Mungu atakufungua this time, saa hii, sio baadaye. Msikilizaji pale ulipo, kwa hiyo sikupe shida kwamba mbona nimeombewa sana. Nahitaji nikuombee kwa imani na haki, lakini pia wewe uamini, maana Mungu hujibu maombi yaombwayo kwa imani.
Amen.
Biblia inasema Eliya alikuwa na tabia ama na miili na maisha kama yetu, lakini aliomba na Mungu akasikia, aliomba Mungu akajibu, matokeo yakaonekana.
Amen.
Mungu wetu sio wa historia, Mungu wetu sio kahadisi hadisi fulani, ni halisi. Hivi ninapoongea yuko kwenye chumba hiki, msikilizaji na mtangazaji, Mungu yuko hapa na hii ni madhabahu yake.
Mm. Amen.
Mtumishi wa Mungu mahali alipo, huyo ni madhabahu ya Mungu.
Mm. Amen.
Mimi ni madhabahu ya Mungu, na madhabahu ilipo, sanduku la agano ndipo lilipoweza kukaa, na sanduku la agano liliashiria uwepo wa Mungu.
Amen. Mm.
Kwa hiyo mimi niliye madhabahu ya Mungu, agano lake li ndani yangu.
Amen. Mm.
Kama agano li ndani yangu, Mungu yuko hapa.
Amen.
Nikiomba lolote linatendeka. Wapi?
Amen.
Hapa hapa. Kwa nani?
Mm.
Kwa anayesikia na anayeamini. Maana Mungu hujibu maombi yaombwayo kwa imani.
Amen.
Kwa hiyo una shida gani? Uko hospitalini umelazwa, uko kwa mganga wa kienyeji umefungwa, unaitwa leo cha pombe, umefungwa, unaitwa malaya, kahaba, unaitwa jambazi, unaitwa mchawi. Vyote hivyo ni aina za vifungo, ni aina za magereza. Acha niombe kwa Mungu, nikuombee na Mungu apate kukufungua, Mungu apate kukuweka huru.
Amen.
Dakika zilizosalia ni dakika za matokeo, ni dakika za majibu, ni dakika za uponyaji, ni dakika za kufunguliwa, ni dakika za kuinuliwa. Utolewe kwenye mashimo, utolewe kwenye magereza ya nguvu za giza, uwekwe huru, uwekwe huru. Hii ni saa ya kuwekwa huru, kwani Mungu hujibu maombi yaombwayo kwa imani. Funika macho, nahitaji nikuombee. Funika macho, nahitaji nikuombee. Una shida gani? Uko wapi? Biblia inasema mkono wa Bwana si mfupi hata usiweze kuokoa, na sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Madam sasa tunahitaji kuomba maombi ya imani, Mungu anasikia na atajibu papa hapa sasa hivi. Msikilizaji, pale ulipo, pale ulipo, sijaja kupoteza muda, nimemleta Mungu ajibui kwa imani. Ajibu sasa hivi. Una mgonjwa uko hospitalini, uko nyumbani, una shida gani, una tatizo liwalo lolote lile, Mungu hana ukubwa wa tatizo kwamba hili haliwezi, hana kwamba hili limeshakuwa na siku nyingi haliwezi. Yote yanawezekana wewe ukiamini.
Amen.
Ukiwa umefunika macho, naomba nikupatanishe na Mungu kwa njia ya sala ya toba. Unaweza kusema nilishaokoka miaka kadhaa iliyopita. Unaweza kusema mimi ni mtumishi, mimi ni mtume, mimi ni nabii. Lakini nataka nikwambie, kupitia kifungo ambacho umekuwa nacho kimepelekea umkosee Mungu kwa njia ya mawazo, maneno, ima matendo. Sasa usijihesabie haki kwamba umeokoka una miaka mingapi. Twende nami kwa sala ya toba. Sema, ee Mungu Mwenyezi, naja mbele zako, nimelisikia neno lako ya kwamba Mungu hujibu maombi yaombwayo kwa imani. Mimi hapa ni mhitaji, naomba nijibiwe leo, naomba niponywe leo kwa maombi haya ya imani. Bwana Yesu, naomba unisamehe Dhambi zote nilizozifanya kwa mawazo yangu, kwa maneno yangu na kwa matendo yangu. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti. Naomba uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima na matendo mema nitakayoanza kutenda kuanzia sasa. Nakiri hivi, nimeokoka sasa katika jina la Yesu. Amen.